Ndani ya supermarket tunakutana na warembo wawili. Black anaitwa Sela na huyu White anaitwa Wendy. Wendy ana mind Sela kuweka Blue Band ndani ya kikapu. Hivi nikwambie mara ngapi wewe ili unielewe? Sitaki vitu vinavyoniongezea uzito. We naye basi narudisha. Sitarudia tena shoga yangu. Walipotoka mlinzi akawaomba walau wapate hata soda kutoka kwao. Black Beauty akajisachi ndani ya mkoba wake na kutoa alichojaliwa. Mlinzi hakuwa na iana akashukuru na hatua mbili mbele akawasimamisha. Samahani, na jambo nataka kuambia. Najua nyote wawili mna matamanio yenu ndani ya mioyo yenu, lakini naomba mtambue hatima ya kila mmoja ipo ndani ya mwenzake. Warembo sijui kama hata walimuelewa nini anachokizungumza, wao wakashukuru na kuondoka zao. Walipofika nyumbani, Sela akamwambia shoga yangu, acha nikwambie ukweli, wewe ni mvivu. Wewe ndo unaniona mimi ni mvivu, ila ningekuwa nimeolewa mume wangu angekuwa ameshanifanyia massage mpaka hivi sasa. Sasa mbona unaniangalia hivyo wewe naye? Mimi nakuwazia tu shoga yangu hicho unachokiwaza. Kwani wewe unataka mume wa aina gani? Kiukweli mimi nataka mwanaume anipende tu na wala sitaki mambo mengi, na mimi ni mjali na kumheshimu pia. Shoga yangu wewe kweli ni wife material. Fanya kama vile mimi ndo mume wako alafu nionyeshe kujali kwenyewe. We naye toka lini umekuwa mwanaume? Ndo nishakuwa hivyo. Ni massage basi. Hata uombi sema please my darling sweetheart friend. Aya, please my darling sweetheart friend, ni massage basi. Basi ni vicheko tu ndani ya mjengo vinaipendezesha hii nyumba kuonekana kuwa ya furaha sana. Upande wa pili kuna mwana hapa anaitwa Tony, anaishi na mama yake ambaye ana changamoto ya maradhi ya miguu. Mama kilio chake kikubwa kwa mwanaye ni kupata mkamwana, japo limekuwa swala gumu sana kwa Tony. Tony naye kilio chake kikubwa kwa mama yake ni mama kukataa daktari wa viungo kuja kumfanyia mazoezi ili miguu yake ikae sawa. Tony, nimeshakwambia mimi sina kabisa shida ya miguu. Ninachokihitaji kwa hivi sasa ni mkamwana pamoja na mjukuu. Mama, nimeshakuelewa, ila tafadhali nikipata mwanamke sahihi nitaoa kwa haraka. Vyema kwa sasa ukaachana na hayo mawazo ili tuangalie namna gani unavyoweza kupona maradhi yako ya miguu. Turudi kwa Sela pamoja na Wendy, marafiki waliojawa upendo na masahala yaliyo mengi. Sela anamwambia shosti yake apige magoti na mueleze wapi alipokuwa. Mama samahani, tafadhali sitorudia tena kuchelewa kurudi nyumbani. Basi ikawa ni vicheko, leo nimekuweza bana, utafikiri kweli nimekuwa mama. Simu ya Sela ikaita, kupokea dada akajitupa huku na kule kisha akakubali. Rafiki yake akamuuliza kimetokea nini? Ah, yani natakiwa niende kwa mteja kesho asubuhi. Wendy mieyusho kichizi ni kama vile alimuonea huruma, ila akamwambia wewe ni mchapakazi, sio mbaya. Ukipata watoto nitawaeleza vile ambavyo mama wao alikuwa ni mtumishi bora kwenye kazi yake. Asubuhi na mapema Tony akamfungulia mlango Sela na kumkaribisha hadi ndani. Ah, naomba usubiri hapa nikakuitie mama. Tony akazipanda ngazi kwenda kumwambia mama yake kuwa daktari tayari ameshafika kwa ajili ya matibabu. Twende basi, anakusubiri mama. Tony, hivi una shida gani we mtoto? Nikwambie mara ngapi kuwa nipo sawa? Nachohitaji hapa ni mkamwana pamoja na mjukuu. Sawa, nimekuelewa mama. Nakuomba kwa heshima yako, daktari anakusubiri chini, naomba unyanyuke twende. Bi mkubwa akakubali, japo kuzishuka ngazi ni mtihani kwa upande wake. Sela naye akajiongeza kuja kumsaidia mgonjwa wake. Mama alipoketi, Tony akachukua nafasi ya kumtambulisha daktari kwa mama yake. Mama huyu anaitwa Miss Majek, ni physiotherapist. Majek, huyu ni mama yangu anaitwa Miliosag. Nashukuru kama alivyosema, mimi ni Miss Majek, ni daktari wako kwa sasa. Baada ya kutambulishana, Tony akawaaga ili aweze kuelekea zake kazini. Huku mitaa ya Obaierolo, Wendy anamwelekeza Bolt afuate location kwani hayupo mbali naye. Wakati huo Tony anakatisha mahala aliposimama Wendy. Mchizi akashindwa kuendelea na safari na akashuka ndani ya gari kumfuata mlembo. Ah, hi, hi. Unajua hili jua ni kali sana. Hapana, hapana. Mbona unanikatisha na hujajua nataka kusema nini? Kwa sababu najua unataka kusema mrembo kama wewe upaswi kutembea kwenye jua kali kama hili. Naomba nikupe lifti. Ni kweli sioni sababu ya wewe kutembea kwenye jua lote kama hili. Naomba nikupe lifti. Hello Oga, kwa hiyo umeamua kucancel Bolt yangu. God will punish you. Wendy hakuwa na chaguo zaidi ya kukubali lifti ambayo Tony alikuwa akimbembeleza awali. Tony wakati ana drive akataka kulijua jina la bidada anaitwa nani. Bidada swali akaligeuza kwa mshikaji ili yeye ndo aanze kujitambulisha. Mwana hakuwa na iana akajitambulisha kwa jina la Tony Ousa Osage. Aya, niambie wewe jina lako unaitwa nani? Ah, nitakwambia siku tukionana tena. Ah, sasa hiyo siku tutakayoonana tutaonania wapi? Kwani hapa ndo tumeishia kuonana? Sikuna mawasiliano. Ehe. Sela akarudi nyumbani na kudai kuwa amechoka sana. Wendy akanyanyuka kumletea maji ya kunywa kutuliza joto. Rafiki yangu, mbona unaonekana hivyo, kulikoni? Yaani Wendy, huwezi amini. Nimekutana na mwanaume wa type yangu kabisa. Sasa mbona ulikuwa umejinyong'onyeza hivyo wewe naye? Ah, mama yake amenichosha. We Sela, yaani umekutana nao wote wawili kwa wakati mmoja? Hapana, mama yake ni yule mteja ambaye nilipigiwa simu siku ya jana niende leo kumhudumia. Sema asikwambie mtu, huyo mwanaume ni handsome, alafu ni mrefu. Usichokijua pia ni mweusi. Aya, we shoga yangu, wewe niambie leo siku yako imeendaje? Imeenda vizuri, sema kuna kijana mmoja huyo alitaka kuiharibu siku yangu. Yaani hao watu wa Bolt ni wapumbavu kabisa. Nimerequest vizuri na muelekeza nilipo si aka cancel. Sema Mungu mwaminifu.
Kuna kijana mmoja alinipea lifti na kila alipokuwa akiniangalia huwezi amini, yani haishiwi tabasamu. Tuachane na hizo story, niambie kuhusu huyo mwanaume. Jamani we Wendy, yule mwanaume ni handsome, anaitwa Osage. Muda si mrefu naweza nikawa Mrs. Osage. Basi ilikuwa shangwe ndani ya mjengo, furaha tu, kila mmoja ana ndoto za kupata mwanaume wa maisha yake. Tony kuna kitu anakitafuta kwa Wendy. Huwezi amini, leo ni siku ya pili anamfuata na kumpeleka kazini kwake. Wakiwa njiani, Tony akakumbuka kuwa binti alimwahidi kuwa atamueleza jina kwa siku nyingine watakayokutana. Akamuuliza bibie, hivi ulisema unaitwa nani? Jina langu naitwa Wendy, Wendy Okoli. Oh, una jina zuri sana, Okoli. Nashukuru, hilo ndo limekufanya upaki gari. Nilihitaji nipate utulivu ili niweze kusikia jina lako kwa usahihi. Stori zikaendelea na safari ikazidi kusonga. Kwa upande wa Sela, majukumu yake yanaendelea kama kawaida kuhakikisha mgonjwa wake anarudi katika utimamu wake wa kawaida. Mwanangu, hivi boyfriend wako anakubali kukuruhusu utoke nje na uhamasaji watu kama hivi? Mama, sina boyfriend kwa wakati huo. Kwa nini hauna boyfriend? Sijapata mtu sahihi na kuombea upate mwanaume sahihi. Natumaini hivyo mama. Ingekuwa ni kwa ridhaa yangu mimi natamani sana uolewe na mwanangu. Neno likawa zito kupokeleka kwa Sela, ikabidi aombe kwenda kuosha mikono yake. Ikawa ni jioni wakati wa chakula, Tony akakisifia sana chakula kilichokuwa kimeandaliwa. E bana, natamani sana mke wangu ajue kupika kama hivi. Kila siku umekuwa wa kusema, kutekeleza Nitafanya mama. Vipi kuhusu daktari wako? Nahisi kama muda anaonihudumia hautoshi vile, ningependa aje kukaa hapa ili nipate muda zaidi wa kupata huduma yake. Mama, wewe si ndio ulisema kuwa hutaki daktari, vipi tena aje kukaa hapa? Nakwambiaje, nahitaji aje kukaa hapa. Bila hivyo nitakudai mke na mjukuu kila siku. Mama, nimesalimu amri, kesho nitampigia simu ili niweze kuongea naye. Huwezi amini, mama alikuwa na furaha mara mbili ya vile Tony alivyokuwa amemzuia. Hii ni furaha ya daktari tu au kuna kingine? Halikuwa swala la kusubiri. Sela akapokea simu ya Tony na kumwambia kuwa unatakiwa kulipa zaidi saa. Sijaelewa ni nani aliyekupigia. Maimani Osage anataka nikaishi nyumbani kwao ili niweze kumhudumia mama yake vizuri. Kama rafiki yangu mimi kwa kweli sina cha kusema zaidi na kuombea sana huko uendako, ila nitakumisi sana shosti yangu. Sasa mbona unamuita saa au ni mteja mpya? Wala ni yule yule, sema naenda naye kiprofessional. Sasa hivi namuita saa, nikiupgrade nitamuita baby, nikigraduate nitamuita my husband. Basi ni furaha tu na vicheko ndani ya nyumba. Kama nilivyokuambia awali, jisikie upo nyumbani. Asante sana saa. Nisingependa uniite saa, niite Tony natosha. Utatumia chumba cha wageni kwa siku utakazokuwa hapa. Tony akapanda upstairs kwenda kujiandaa na bidada pia akaenda kubadilisha nguo. Dakika za kuhesabika baada ya Sela kubadilisha mavazi yake, mawazo yakampeleka mbali kuona tayari yeye ameshakuwa mke rasmi wa Tony. Na design fulani ni kama Tony anamuaga kabla hajaenda kazini. Ila over suddenly Tony analikatisha busu la bidada aliyotaka kulichota kinywani mwake. Ebana, kama nilivyokuambia muda wangu umewadia wa kwenda kazini. Kwa hiyo hakikisha unamwangalia vizuri mama. Kutokana na mazoezi aliyokuwa akiyapata kwa Sela, hali ya mama ikaanza kuimarika siku baada ya siku. Anaweza kuzishuka ngazi yeye mwenyewe bila kuomba msaada kutoka kwa Sela. Baada ya kuzimaliza ngazi akamuomba Sela leo afanye kitu. Nifanye nini mama? Unajua kupika hivi? Ndiyo, ila sio mpishi kivile. Sawa, najua we ni binti mwenye heshima sana na ninahitaji uwe mkamwana wangu. Mara kadhaa kila napoyatazama macho yako huwa yamebeba hisia za dhati za wewe kumpenda mwanangu. Sasa ninaomba leo uandae chakula kwa ajili yangu. Sela afanye nini na wakati anaipigania nafasi hii kwa udi na uvumba, akatii agizo la mama mkwe. Mama alipobaki mwenyewe akajisemea kuwa nataka nijue kama yupo vizuri kwenye kupika. Kama yupo fresh kabla ya mwaka hujamalizika, nataka awe mkamwana wangu. Turudi upande wa pili kwa bidada Wendy. Leo nyumbani kwake amepokea ugeni na mgeni anakaribishwa kwa kinywaji. Wakati wakipata kinywaji, kila mmoja akimtazama mwenzake tabasamu linamtoka. Tony ikabidi afunguke kwa mrembo Wendy. Siku ya kwanza nilipokutazama tu nilihisi utofauti ndani ya moyo wangu. Nilijisikia amani ambayo sijui ilitokana na nini. Ila siku hizi siwezi kupitisha siku bila ya kukuona kabisa. Yalikuwa ni maneno matamu sana yaliyomuingia bidada Wendy kiasi cha kutaka kubadilishana pumzi. Ila katikati ya miguso ya lipsi simu ya Tony ikaita, mwana kuitoa kutazama akakuta ni bi mkubwa. Ikawakata kabisa steam. Ila bidada Wendy akadai kuwa anaelewa. Tony akamweleza bidada kutokana na muda kuwa umenitupa mkono inabidi mimi nikuache ili niweze kumwahi bi mkubwa. Wendy ni mwanamke mwelewa sana, akakubaliana na kile alichokisema Tony na kumsindikiza. Osage kufika nyumbani akakuta maandalizi ya msosi yamepamba moto. Bi mkubwa ni hei hei pamoja na bidada Sela. Time ikawadia kufinya cha mtume. Tony alipoweka chakula mdomoni akakimwagia sifa. Mama akadai kuwa mpishi wa leo alikuwa ni Sela. Aise, kama amekipika yeye ni kitamu sana. Bi mkubwa naye akajazia minyama, anafaa kabisa kuwa mkeo. Ah, Sela, tunashukuru sana kwa hiki chakula cha siku ya leo.
Baada ya msosi, mama akamfuata Tony wazungumze. Wakati huo Sela akatega sikio kwa umakini kutaka kujua kinachozungumzwa. Mama akamweleza kuwa unamuona huyu Sela ana sifa zote za kuwa wife material. Ni aina ya mwanamke unayemhitaji kwenye maisha yako. Jipe muda mwanangu wa kumwangalia alafu utanishukuru baadaye. Tony kinywa kikawa kizito kujibu lolote kutokana na kile mama mtu anachomweleza. Kwa upande wa Wendy, usingizi umegoma kabisa kupita, mawazo yapo mbali na eneo alilopo kwa hivi sasa. Simu ilipoita akapokea bila kujua nani kampigia, akauliza moja kwa moja, umeshafika? Wewe unaongea na Sela, shoga yangu, nani huyo ambaye anakuvuruga kichwa chako? Shoga yangu, yani wewe acha tu. Si unamkumbuka yule mwanaume nilokuambia kuwa alinipa lifti? Yani huwezi amini, amekuwa mwema sana kwangu. Alafu sasa kubwa kuliko leo ameniambia kuwa ananipenda. Vipi wewe shosti yangu kuhusu Mr. Osage? Yaani huwezi amini shoga yangu, leo nimempikia. Nani amekwambia? Lilikuwa wazo la mama yake. Na alisemaje baada ya kukila chakula chenyewe? Yaani natamani ningemrekodi shoga yangu ili usikilize we mwenyewe, maana nahisi kama nitatia chumvi, lakini alikisifia iko chakula. Tuachane na hizo story bwana. Mimi nimekumisi sana, unarudi lini? Mi nitarudi hivi karibuni shoga yangu, we vumilia tu. Sela baada ya kukamilisha majukumu yaliyomleta nyumbani kwa kina Tony, leo ndo ikawa siku ambayo familia ya Tony, mama pamoja na Tony mwenyewe wanamuaga hapa kumtakia kila lenye heri katika majukumu yake. Tony akatoa kidogo alichonacho kama sehemu ya shukrani kwa kazi aliyokuwa akiifanya. Sela akakipokea na kumpa mwaliko Tony wa kumtembelea weekend. Kama itakuwa ni swala la chakula wala mimi sina shida, nakuja vizuri tu. Waliporudi ndani, mama akaliamsha, hivi Tony wewe uoni unamwachaje mwanamke kama yule aondoke? Mama, Sela ndio ni mwanamke mzuri lakini sio mwanamke wangu. Unamaanisha nini? Mwanamke ambaye amefanya kila kitu kwa ajili ya kukuonyesha kuwa anafaa kuwa wife material. Mimi tayari nina mtu wangu na muda si mrefu nitakuja kumtambulisha kwako. Kumbe tayari ushapata mwanamke? Yupoje? Ni mzuri kama Sela? Mama utamuona. Natumaini kwamba utampenda. Usiku ulipokuwa mwingi, Wendy akapiga simu kwa mpenzi wake Tony kumwalika siku ya weekend aweze kujumuika nao kwa pamoja. Halafu pia ninataka kukutambulisha kwa rafiki yangu. Tony akadai kuwa hamna shida, lazima niwepo. Zikapigwa stori kadhalika za kunogesha penzi lao. Hatimaye siku ikawadia, Wendy yupo kwenye hekaheka za kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa kwenye mpangilio wake. Ila kwa upande wa Sela yeye hayupo sawa, sijui ni nani anayemtafuta kwenye simu na hampati. Wendy ikabidi amuulize shoga yake, kila kitu kipo sawa? Anadai kuwa hawezi kuja na mwaliko wa engagement hivyo hatuweza kufika hapa. Sela pamoja na Wendy wanampenda mwanaume mmoja bila ya wao kujua, na kilichowachanganya ni majina. Mmoja alishika jina la mwanzo na mwingine akashika jina la mwisho. Kila mmoja alishika jina ambalo ni rahisi kwenye kinywa chake. Sela alishika jina la Osage, Wendy yeye akashika jina la Tony. Kizaazaa kikaanza Wendy alipofungua mlango na Sela kumuona Osage. Mr. Osage, nyie wawili mnafahamiana? Ndiye huyu aliyenitumia ujumbe kuwa hawezi kufika hapa. Nini? Toka nje. Nasema toka nje. Kwa hasira Sela akachukua simu yake na kukimbilia chumbani. Kwani kimetokea nini? Alikuwa ni daktari wa mama yangu na mama ndiye aliyemjaza kichwa kuwa ni mkamwana wake na yeye akalibeba kama lilivyo. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa hakuna upuuzi wote mliofanya baina yenu wawili? Sijafanya chochote zaidi ya mama kumtaka kuwa awe mkwewe. Huu sio wakati wa kulizungumzia hili, naomba tu uondoke. Yaani muda wote huu bado uko hapa? Nasema toka nje. Toka ndani ya nyumba yangu. Hasira za Sela kubebewa bwana zikamia kwenye mabegi. Hakutaka kusikiliza chochote kutoka kwa Wendy. Alichokifanya ni kukusanya kila kilicho chake na kumtaka atoke ndani ya nyumba yake. Licha ya kuwa Wendy alitaka wazungumze kwa sababu alikuwa kosa lake. Yeye alitambua jina la mwanzo kuwa anaitwa Tony na yeye alimtambua kwa jina la Osage. Ni tofauti ya majina tu ndio imewafanya wao wawe kwenye tatizo. Lakini hiyo haikuwa sababu kwa Sela kuendelea kumsikiliza. Aliamini amefanya makusudi ili kumkomoa. Wendy akamkumbusha kuwa Sela, hapa sio kwako peke yako. Hapa tuna share. Haijalishi mama, nitakulipa gharama zote ambazo umezitoa hapa. Naomba utoke ndani ya nyumba yangu, sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Wendy hakuwa na kimbilio zaidi ya kwenda kwa Tony na kumweleza kila kilichotokea mbele ya mama yake mzazi. Bi mkubwa baada ya kujua ukweli wote akataka kujua ni lini wataoana ili aweze kupata mjukuu. Mama, relax, twende hatua kwa hatua. Mama akaona isiwe tabu, akajiongeza na kunyanyuka kuchukua mabegi kuwa anawapelekea chumbani kwao. Mama, chumbani kwetu wala hata usijali, ngoja niyapeleke. Tony akaona aibu, ikabidi anyanyuke ili aweze kumsaidia mama yake. Siku kupita, Sela akiwa anatoka supermarket, mlinzi akamsimamisha na kumuuliza, sijakuona ukiwa na rafiki yako? Sela akamwambia kuwa sisi sio marafiki tena kwa hivi sasa. Mlinzi akamkumbusha kuwa hatima yake ipo ndani ya rafiki yake, hivyo haijalishi mtakuwa mmegombana kwa kiasi gani, lazima mpatane. Kutokana na haraka ya mama kumuona kijana wake akiwa ndani ya ndoa, Wendy akafunga ndoa ya kiserikali pamoja na Tony. Japo Wendy anasema kuwa natamani siku muhimu kama ya leo angekuwepo rafiki yangu Sela.
Tony akamtuliza aachane na hayo mawazo ili waweze kupata picha pamoja kama kumbukumbu ya familia. Wakati picha zinaendelea kupigwa, Wendy akamuona Sela, hakutaka kusubiri zaidi ya kumkimbilia bidada na kumkumbatia. Sela akamuomba msamaha Wendy amsamehe kwa kila alichokifanya, alikuwa kusudio lake zilikuwa ni hasira tu. Bidada bila hiana akamwambia, niliachilia toka siku ya kwanza tulipozozana. Kama Waswahili wasemavyo, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Sela naye akachumbiwa na rafiki wa Tony. What a moment. Kufa kufaana kwa kweli. Sela akapata wake wa ubani wa kufa na kuzikana. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie inayoitwa Destiny Through You. Niambie wewe, ushawahi kuwa na rafiki gani ambaye ulihisi kuna kitu kimepungua mara baada ya ninyi kukosana? Niambie hapo kwenye uwanja wako wa maoni, na umeitazamaje movie ambayo imesogezwa na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya Jehi wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe, like, comment, share. I'm out.